Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni ndugu zangu wapendwa, kina mama, katika adhimisho hili la ibada ya misa takatifu, ambapo leo tunamtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya misa takatifu kwa heshima ya Mama Bikira Maria, ambaye ni mama yetu sote, mama ambaye anatuombea daima, mama ambaye yuko pamoja nasi katika safari yetu ya hapa duniani, mama ambaye daima tuna uhakika hata tuacha, kama vile alivyomsindikiza mwanaye katika safari ile ya ukombozi, hata na sisi mama huyu anatusindikiza daima. Kwa hiyo mnapoanza mkutano wenu huu maalum, tumuombe mama huyu atuombee kwa mwanaye na kwa Mwenyezi Mungu ili tuzipate zile tunu tunazozihitaji katika maisha yetu na tunazozihitaji katika utume wetu, kila mmoja kadiri ya nafasi ambayo amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, kabla ya kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka hii ya misa takatifu, tukitambua kwamba sisi ni wenye dhambi, tumombe Mwenyezi Mungu msamaha. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, tunakuomba utujalie sisi watumishi wako tuwe na afya ya mwili na roho siku zote, na kwa maombezi matukufu ya Maria Mtakatifu Bikira daima tuopolewe katika majonzi ya sasa na tuufikie utimilifu wa furaha ya milele, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Mika, sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 5. Ole wao wakusudiao mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao. Kunapopambazuka asubuhi huyafanya, kwa sababu ya katika uweza wa mikono yao. Nao hutamani mashamba na kuyashika, na nyumba pia, nao huzichukua. Nao humuonea mtu na nyumba yake, naam, mtu na urithi wake. Basi Bwana asema hivi: angalia, nakusudia jambo baya juu ya jamaa hii, ambalo hamtaziota shingo zenu, wala hamtakwenda kwa kiburi, kwa maana ni wakati mbaya. Siku hiyo watatunga mithali juu yenu na kuomboleza kwa maombolezo ya huzuni nyingi na kusema, sisi tumenyang'anyiwa kabisa. Yeye analibadili fungu la watu wangu, jinsi anavyoniondolea hilo. Awagawia waasi mashamba yetu. Kwa hiyo hutakuwa na mtu atakayeitupa kamba kwa kura katika mkutano wa Bwana. Neno la Bwana. Tutaitikia, usiwasahau wanyonge, e Bwana.
Ee Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwani kujificha nyakati za shida? Kwa kiburi chake asiye haki, mnyonge anafuatiwa kwa ukali, na wanaswe kwa hila hizo hizo walizoziwaza. Usiwasahau wanyonge, e Bwana. Maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake, na mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau. Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema, hatapatiliza. Jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Usiwasahau wanyonge, e Bwana. Kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma. Chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Mahali pasiri humuua asiye na hatia. Macho yake umeona, maana unaangalia madhara na jeuri uyatwaye mkononi mwako. Mtu duni hukuachia nafsi yake, maana umekuwa msaidizi wa yatima. Usiwasahau wanyonge, e Bwana. Tusimame kwa shangilio. Aleluya, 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 aleluya. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, na sisi tutakuja kwake. Aleluya, aleluya, aleluya.
Haleluya, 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 haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mafarisayo walitoka wakafanya shauri juu ya Yesu jinsi ya kumwangamiza. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo, akaondoka huko na watu wengi wakamfuata. Akawaponya wote, akawakataza wasimdhihirishe, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, Tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye. Nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Hatanena wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, hata ailetapo hukumu ikashinda. Na jina lake mataifa watalitumainia. Neno la Bwana. Kaeni kidogo kwa tafakari fupi. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo, aliondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote na akawakataza wasimdhihirishe. Tunaposikia maandiko matakatifu ya leo, kazi ambazo alikuwa anazifanya Bwana wetu Yesu Kristo, tunashangaa tunaposikia kwamba anafanya yaliyo mema, lakini wakati ule ule anawaambia wafuasi wake kwamba wasimdhihirishe kwamba ndiye. Kuna jambo moja ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alitaka kuliepusha au hakutaka wale wanaosikia au wanaoyaona mambo anayoyatenda wavutike na mambo ya nje. Alichokuwa anataka, alikuwa anataka watu wamfuate si kwa sababu ya yale mambo ya nje anayoyatenda. Mfano, watu wengine walimfuata kwa sababu walikula mikate. Watu wengine walimfuata kwa sababu waliona amekemea pepo wakatoka. Watu wengine walimfuata kwa sababu waliona viwete wanatembea, vipofu wanaona na kadhalika. Sasa hilo Bwana wetu Yesu Kristo hakutaka kiwe ndicho kigezo cha pekee cha kuwafanya watu wamfuate au watu wamsikilize yale anayoyasema. Alichokuwa anataka ni mabadiliko ya ndani, kwamba hawa watu wanaokuja, je, wanatambua kwamba wanatakiwa kuacha maisha ya zamani, kuacha maisha ya dhambi na kumfuata yeye? Je, hilo wanalitambua au wanapendezeshwa na vitu vya nje? Sasa ndiyo maana hakutaka wafuasi wake wamdhihirishe kwamba msije mkaanza kutangaza hivi vitu ambavyo kwa nje vinaonekana ni vitu vyenye utukufu, lakini wakaacha yale mambo ambayo ni ya msingi ya mabadiliko ya ndani ya mioyo, kuacha dhambi. Wanatakiwa wawe watu wanaotenda mema, na hilo ndilo ambalo alikuwa akilitaka. Ndugu zangu, ulimwengu wa sasa watu tunafuata vitu vya nje zaidi, mambo ya nje. Ndiyo maana hata injili ambazo zinahubiriwa leo hii sio injili zile zinazowafanya watu wabadilike. Ni injili ambazo zinawatangazia watu utukufu wa ulimwengu huu. Watu wanatafuta utukufu wa ulimwengu huu ambalo Yesu alilikataa. Bwana wetu Yesu Kristo hakulitaka. Zinatangazwa injili au siku hizi inatangazwa injili ya mafanikio, kwamba njoo utapata kitu fulani, njoo utapata kazi, njoo tukuombee utapata gari, njoo tukuombee utapata nyumba. Haya yote yanayotajwa au watu wanaosema kwamba watakuombea ili uyapate, hayapatikani kwa maombi. Hivi vitu vya ulimwengu huu vinapatikana kwa kufanya kazi. Sijawahi mimi kusikia mkulima ambaye amejifungia ndani ya chumba chake, yuko nyumbani toka asubuhi mpaka jioni, wakati wa masika yupo ndani amelala, anasali, alafu huko nje mashamba yanalimwa, yanatoa mazao. Hakuna mashamba ya namna hiyo, wala Mungu hawezi kufanya muujiza wa kivivu namna hiyo, hawezi. Kwamba kama unataka kuwa na mafanikio, ndio maana Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wathesalonike anasema asiyefanya kazi na asile. Ni kweli Mungu anaweza akatenda muujiza wowote. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo aliwalisha maelfu ya watu chakula. Alijua kwamba hao watu wanastahili chakula, sio kwa sababu ya uvivu wao, hapana, kwa sababu walichagua fungu la ubora, kwamba walikuwepo pale wakilisikiliza neno la Mungu wakitamani mabadiliko ya kiroho. Ndio maana akawaonea huruma, sio kwa sababu ya uvivu wao kwamba wamekaa tu, hapana. Kwa hiyo siku hizi kumekuwa na hizo injili za mafanikio ambao ni uongo, na watu kwa sababu ya uvivu hawataki kufanya kazi. Basi ndio utasikia makundi kwa makundi wanakwenda kama siafu kwenda kusikiliza hizo injili za mafanikio, ambapo ni injili za uongo, ni injili ambazo hazituletei mafanikio yoyote katika maisha yetu. Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia, mtu yoyote anayetaka kuwa mfuasi wangu lazima ajikane nafsi yake, aubebe msalaba wake na anifuate. Kwa hiyo katika kumfuasa Kristo kuna wajibu pia ambao sisi tunapewa. Wajibu wetu ni kuyashika yale ambayo ametufundisha. Wajibu wetu ni kuishi injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, sio kulala. Ni kufanya kazi ya ziada, iwe ni kazi ya kiroho vile vile, au kazi ya kimwili kujipatia mahitaji yetu. Hivyo tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo. Na ninyi akina mama mnatambua ninyi ni jeshi kubwa ndani ya kanisa, mnayo nafasi ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu kawajalia. Tumuombe Mwenyezi Mungu siku ya leo ili tuweze kuyatambua mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kuyaishi mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu ametuita akatuweka katika dunia hii kwa lengo maalum, na kwa lengo hilo kila mmoja wetu anatakiwa kutimiza wajibu wake mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya jamii. Kama ni maendeleo ya kimwili, tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii, huku tukimwomba Mwenyezi Mungu ambaye tunajua kwamba ndiye mpaji wa yote. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie hayo yote. Tukimtanguliza Mungu, tuna uhakika kabisa yale ambayo tunayatamani katika maisha yetu tutayapata. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria ambaye ni mama yetu sote. Huyu mama atusindikize kama alivyomsindikiza mwanaye katika safari ile ya ukombozi, hata sisi vile vile katika maisha yetu atusindikize daima. Tukiwa na mama huyu, Mama Maria, tuna uhakika kabisa hakuna litakalotushinda katika maisha yetu, kwa sababu yeye yupo pamoja nasi, akisafiri pamoja nasi katika safari yetu hii ya hapa duniani, na hatimaye atuombee na sisi siku moja tuweze kukutana na mwanaye kule mbinguni. Kristo tumaini letu. Na sasa ndugu zangu wapendwa, tusimame na tumwombe, tumtolee Mwenyezi Mungu maombi yetu. Ndugu wapendwa, leo tunaadhimisha sikukuu ya Bikira Maria, mama wa Kristo, kiumbe kiteule. Tuombe tukisema, twakuomba utusikie. Utupe moyo wa mapendo kama mama yetu Bikira Maria, e Bwana. Utuepushe na dhambi za kujitenga nawe kama ulivyomkinga Bikira Maria na dhambi ya asili, e Bwana. Kwa maombezi ya Bikira Maria aliye salama ya wagonjwa, uwasalimishe wagonjwa wa mwili na roho, e Bwana. Kwa sala za Bikira Maria kimbilio la wakosefu, uwahurumie wakosefu wanaokukimbilia, e Bwana. Kwa msaada wa Bikira Maria aliye msaada wa Wakristo, uwasaidie waamini wote katika ufuasi wao, e Bwana. Kwa maombezi ya Mama Maria Malkia wa Amani, uyajalie mataifa yote amani na furaha, e Bwana. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria aliye malkia wa ulimwengu, utuopoe na matetemeko ya nchi, mafuriko, majanga yote, e Bwana. E Baba wa mbinguni, twakushukuru kwa sababu mama wa Kristo ni mama yetu pia. Kwa ajili yake utulinde kwa mapendo ya kimama, utulinde kwa mapendo ya kibaba, tupate kukupendeza siku zote. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Utukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tunakutolea divai. Divai hii ni tunda la mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu. Utujalie kiwe kwetu kinywaji cha Roho. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ya dhabihu, ili kwa maombezi ya Bikira Maria mwenye heri, mama wa mwanao, sala zetu zisikilizwe nawe, wala maombi yetu yasiwe bure. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, kukukiri wewe mtukufu na unayetenda katika watakatifu wote, na hasa tunapofanya kumbukumbu ya Bikira Maria mwenye heri, kuitukuza huruma yako kwa utenzi wake mwenyewe mwenye shukrani. Kweli umetenda mambo makuu popote duniani na ukaendeleza wingi wa rehema zako kwa karne na karne. Pale ambapo kwa kuutazama unyonge wa mjakazi wako ulimtoa kwa njia yake mwanzilishi wa wokovu wa wanadamu, yaani mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Tadeus Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, Na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu Yesu Kristo na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na sasa tutakiane amani na upendo wa Kristo. Wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Utujalie sisi tunaofurahia kumbukumbu ya Bikira mwenye heri tuweze kumwiga huyo Bikira katika kulihudumia vema fumbo la ukombozi wetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Kanisa la Kisinodi, shirika ushiriki. Makofi na vigelegele kwa Kristo kwa misa nzuri tunapokumbuka na kuadhimisha Ekaristi Takatifu leo, na kwa heshima ya Mama Bikira Maria, sisi kama wanawake wa Katoliki tumshangilie Mungu tena kwa makofi na vigelegele ya shangwe. Asante Mheshimiwa sana Baba mpendwa Chesco Msaga, waheshimiwa viongozi wa WAWATA Taifa, tunaye mwenyekiti, makamu mwenyekiti Mama Paskazia, katibu mkuu Stella Rwegasira na katibu msaidizi Faraja Mbena, viongozi wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam pamoja na viongozi wote wa dekania, watoto wetu masista, nimemwona Sister Fatima, tunaye Sister Catherine kutoka Nairobi, tunaye Sister Michelle Njeri kutoka Nairobi, tunaye Sister Maureen Ogunde kutoka Nairobi pia, tuna dada Adela Gonzalez, mkurugenzi wa projekti yetu ya Umoja ya World Women Observatory, pamoja na dada Mese ambaye ni mwanahabari wetu kutoka Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani, na taifa lote la Mungu pamoja na wanahabari wetu. Tumsifu Yesu Kristo tena. Basi ninayo heshima ya pekee na furaha kumwashukuru na kumshukuru Mungu kwa ajili ya misa ambayo tumeipata leo, lakini namshukuru Mungu zaidi kwa ajili ya kusanyiko ninaloliona. Ninasema asante kwenu nyote kwa kutenga muda na kuona umuhimu wa sisi kukaa pamoja kama taifa na kanisa la Mungu. Ni safari ya sinodi ambayo tunatembea pamoja. Project tunayofanya ya kuangalizia changamoto za wanawake duniani pamoja na mradi wa shule ya sinodi ni sehemu ya kuendelea kutuweka pamoja na kutembea pamoja katika safari hii ya sinodi. Baba, tunakushukuru sana kwa yale uliyotuangazia kwenye homilia yako, umuhimu wa sisi kuendelea kuyafahamu maandiko na kujenga imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kuendelea kuomba kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria. Badala ya kukimbia duniani, tunatoka kanisa A tunaenda B. Miujiza iko ndani ya kanisa Katoliki. Tumpe Baba makofi ya shukrani kwa misa hiyo. Basi Baba, mama zako unaowaona hapa kutoka dekania za hapa Dar es Salaam, lakini kama nilivyosema tuna timu kutoka Nairobi pamoja na Italy. Lengo hasa likiwa ni pamoja na kukaa pamoja, kuendelea kujenga au kupanua neti ya mtandao wa wanawake ambao wanatetea haki za wanawake, wanaotetea, wanaopinga unyanyasaji wa kila namna kwa wanawake na viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu, hasa ikiwa lengo ni kutetea ule utu wa binadamu bila kujali hadhi yake, bila kujali dini, bila kujali imani na bila kujali uwezo. Lakini pia kuendelea kujifunza pamoja namna ya kutembea pamoja katika safari ya sinodi ambayo sisi kama kanisa la wanawake, kama Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani, tunaamini kwamba kilele cha sinodi mwezi wa 10 ni mwanzo wa safari ya kutembea pamoja kama wanakanisa. Kwa lengo la majadiliano tutakayokuwa nayo leo, tulianza toka jana na kwa muda wa wiki ijayo yote, ni pamoja na kuona ni namna gani sisi kama wanawake wa Katoliki tunaweza kushirikishwa kazi za uinjilishaji, kazi za umisionari, sio kama makasisi, lakini kama wanawake wa Katoliki wabatizwa, tukitambua kwamba sote tumepewa hadhi ya kuwa makuhani, manabii na wafalme, na lengo ni kumtangaza Kristo mfufuka hapa duniani. Tunawafikia vipi wale ambao wamesukumizwa pembezoni? Ndio hasa kinachotuweka pamoja, kushirikiana na masista, kushirikiana na asasi za kiraia. Samahani nimemsahau, tuko pia na Dr. Sylvia Ruambo ambaye pia ana foundation inayowasaidia wale wahanga wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu pamoja na wale wanaopitia changamoto za aina mbalimbali. Lakini nafahamu pia Sister Fatma amefika pamoja na baadhi ya wamama ambao tutakuwa nao katika warsha yetu leo. Naomba mkaribie sana, mjisikie mko nyumbani katikati ya wanawake wenzenu.
Baba, tunakushukuru, tunajisikia furaha sana tunapokuwa na baba na tunasikia furaha kuwa hapa nyumbani. Baada ya misa hii basi tutakutana kwenye ukumbi pale kwa Cardinal Rugambwa na kuanza ratiba yetu mara moja. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa uwepo wenu, asanteni sana wanahabari kwa kuendelea kutembea pamoja nasi mama zenu. Asante sana.
Katoliki Tanzania, hapa ni nyumbani kwenu. Ni wakaribishe vile vile wale waliotoka mbali. Nafikiri kuna makundi mawili makubwa ya watoka mbali, watoka Nairobi na wale waliotoka Italia. Benvenute. Karibuni sana na mjisikie nyumbani, na niwatakie vile vile mkutano mwema. Ninatambua hayo mnayojadiliana ni mambo ya msingi sana kwa ajili ya ustawi wa kanisa, lakini vile vile na ustawi wa jamii yetu. Kama nilivyosema, wakina mama ni taifa kubwa, si ndani tu ya kanisa, vile vile katika jamii. Tunaona wakina mama wakiwa na uelewa sahihi unaohusiana na mambo mbalimbali yanayohusu jamii, basi huwa ni rahisi sana kwa mambo mengi kwenda kwa kasi na kwenda vizuri. Kwa hiyo niwatakie kila laheri katika haya ambayo mnayafanya. Mwenyezi Mungu azidi kuwaongoza, Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia neema na baraka zake, na sisi tuko pamoja nanyi daima, tuko pamoja nanyi daima tukihakikisha yale ambayo mnapanga, mnanuia kuyafanya, basi tunayatekeleza kwa pamoja. Niwatakie siku njema, niwatakie mkutano mwema. Na sasa tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.